Mi jirani, siwezi kufanya hivyo, mi naogopa.
Sasa unachoogopa kitu gani?
Mke wako akija kujua.
Sasa jirani, mke wangu mimi atajuaje wakati ile swala jirani naongea na wewe? Hebu nisikilize bwana jirani yangu. Mimi mpaka nakwambia hivyo, najua ni namna gani mimi nimekuheshimu bwana. Jirani, hili swala ni swala la muda tu.
Naogopa, siwezi kufanya hivyo.
Jirani, hebu nisikilize. Ngoja nikwambie kitu sasa jirani, usiogope sawa? Nisikilize. Sawa. Mimi unajua ni mara nyingi sana nimekuwa nikikwambia nakuhitaji na nakupenda. Umeelewa vizuri? Na sasa hizi mke wangu mimi hayupo, yuko kwenye kibarua chake kule gengeni. Na ndio maana nimekwambia sasa hivi tuingie tu ndani mara moja chap chap tunamaliza jirani.
Sasa mimi namuogopa mume wangu mwenyewe, unajua sasa hivi mume wangu ana kibarua, akirudi ghafla hapa.
Usizungumze bwana mambo ya mume wako bwana jirani. Mume wako hawezi kujua, mume wako atajuaje? Na mimi najua kabisa mume wako sasa hivi hana hela. Yupo katika wakati mgumu sana. Na mimi ndo nakupaga hela wewe ya sukari, chumvi, nini, uwe maisha yako yanaenda vizuri na mume wako. Japo mume wako hajui kwamba mimi nilikuwa katika chumba hiki ndo nakusaidia wewe na yeye anakula kupitia mimi. Sasa kwa nini usiniheshimu? Kwa nini usinipe kitu unachokitaka? Eti
Naogopa sasa.
nisikilize nikwambie, sawa? Hebu fanya kitu ambacho mimi nakitaka. Naomba tuingie ndani mara moja tunitimize jambo langu. Timize hitaji langu. Najua mimi nimekuzungukia muda mrefu. Ni mtoto mzuri kama wewe, tazama shepu yako, tazama jinsi ulivyo, mimi nakuachaje? Sikiliza, mimi najua mama mwenye nyumba anawadai kodi na anakujaga hapa anabwata sana kwenye mlango wenu. Anadai kodi ya miezi 4. Sasa sikiliza, mimi nitakulipia kodi ya miezi yote 4. Ila sasa sharti yangu ni moja, tuingie tufanye hilo kidogo tu.
Lakini mimi naogopa.
Hamna bwana, usiogope. Sawa. Umesikia jirani? Umesikia jirani? Njoo. Sogea, usiogope.
Kwa sasa hiyo pesa unanipa sasa hivi?
Tukishaingia ndani tukimaliza jambo letu, mimi nakulipia kabisa hiyo hela ya kodi. Sawa. Maisha yana siri nyingi sana jirani. Usione watu wanaishi kwenye majumba, kuna pesa wanazipata katika hali ngumu. Sawa sawa. Umenielewa? Ushanielewa mpenzi wangu? Sawa, mchogo kidogo. Naona sasa ingia ndani basi tangulia.
Da, shemeji, maparachichi siyaoni hapa au umeafichia chini huko?
Maparachichi yameisha. Si unajua tena leo Jumapili. Yaani Jumapili huwaga sifungui, lakini leo nikaona nifungue tu niangalie kama kutakuwa na wateja, lakini nimegundua kumbe mpaka Jumapili wateja wako.
Da, kweli.
Lakini leo ya hapo unapoona genge limeishaisha hivi, kesho sasa ukija utakuta vitu kibao. Yaani kesho maparachichi nayaleta.
Fanya uyalete bwana. Si unajua katika matunda ambayo ninayapenda, parachichi ninalipenda sana.
Yaani usijali, we kesho mida saa 4 najua we ndo mpenzi wa maparachichi, utayakuta amejaa hapa kibao. Na we shosti yangu, hey, yani utakuta mapeazi kama yote kwa ajili yako.
Basi sawa, mimi acha kwa leo nikatafute sehemu nyingine. Kesho nitakuja hapa.
Aya, poa.
Haya haya. Mchana mwema bwana.
Fresh.
Haya shoga yangu, nilishakwambia matunda hapa hayatakiwi kukatika.
Yaani ndo nimegundua kumbe mpaka Jumapili wateja wapo. Yaani leo nimefungua kama zali tu nikasema nibahatishe. Oh. He, vipi nawe kulikoni kutoka huko mbio mbio kama umekimbizwa na jibwa vile? Kuna nini?
Shoga yangu, hapa nimetoka nyumbani kwako. Nikajua upo nyumbani, kumbe sasa hivi hadi Jumapili unafungua genge.
Jumapili leo ndo nimeona nifungue ni test kwanza niangalie kuna wateja Jumapili. Kumbe shoga yangu Jumapili watu ndo nyomi.
Wacha we.
Kila mtu yupo nyumbani, nimeuza
Umeuza sana.
sana.
Shoga yangu nikupe pole kwanza. Wewe hangaika na genge huku unaibiwa mume. Upo? Hivi ninavyokuambia nimetoka kwako, nimemkuta mumeo na yule jirani yako bonge bonge. Wanaongea yao. Yaani mwanzo mwisho mimi niko pale. Tangu wanatongozana mpaka wanakubaliana pesa, mimi niko pale nawasikiliza. Na ninavyokuambia hivi wameingia chumbani mwako.
We unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Sasa unielewi kitu gani hapo Pamela? Mimi si nimekuambia mumeo na jirani wako chumbani kwako wanafanya yao, hauelewi kitu gani shoga yangu hapo?
Shoga yangu, mume wangu namuamini sana. Tena tunaaminiana. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Halafu kama angekuwa amefanya kitendo kama hicho unachokizungumza, basi hata we lazima ungekijua na mimi ningefahamu, lakini mbona sijui chochote?
Cheko hilo limenibana bibi. Sasa kwa taarifa yako, tunavyozidi kupoteza muda, mumeo anamaliza staili zote. Kama ulikuwa unampa ya nyuma au ya mbele, mume wako kule ndani staili zote anapewa na jirani yako. Kama mlikuwa mnafanya hivi na wao wanafanya, kama hivi si chuma mboga na wewe wanafanya, kama mguu juu, mama, staili zote zinamalizika chumbani.
Hivi unajua mume wangu namuamini kiasi gani? Mimi nina uhakika 100% hawezi akanisaliti na hawezi kufanya kitu kama hicho.
Pamela shoga yangu, mtu anapotoka huko moja kwa moja anakuja kukuambia kitu kama hiki, unajua ni cha ukweli.
Shoga yangu, umechelewa wapi kuongea? Hebu mwelekeze basi mwenzio, anaonekana ni mbishi. Cha msingi funga haraka haraka twende jamani.
Kwa hiyo na wao unalia.
Pamela usichelewe. Yaani jamani umbea ni wa moto.
Jamani,
Twende bwana.
mimi ngoja, unajua unanipa wasiwasi wewe.
Funga twende Pamela, funga.
Hebu twende kwanza.
Fanya haraka twende. Yaani
Mume wangu huna hata aibu. Yaani kumbe leo ambua yote ya kweli nashuhudia kwa macho yangu. Yaani unamuingiza mwanamke ndani, umekosa haya. Hivi wewe mwanamke kweli wewe.
Basi basi dada, basi natia aibu, punguza sauti.
Nakutia aibu.
Msikia mke wangu. Mimi nadhani sasa hivi sio wakati wa kulaumiana. Hebu tusaidie basi tuchomoke hapa.
Niwasaidie, una akili timamu kweli? Nakwambia na hapo hamwachani.
Fumanizi baya. Pana ya shoga yangu, naomba uwatoe. Nilikwambia shoga yangu wanaume hawaeleweki. Naomba uwatoe huko nje.
Subiri uone, wamenasiana humu ndani na hawatoki.
Shoga yangu, naomba uwatoe sasa hivi, mtaa kwa mtaa tunawatembeza leo aibu yao.
Kuna nini jamani, mbona kuna makelele?
Eti kulikoni? Wewe unaulizia huko baada uje eneo la tukio. Shoga yangu kuna fumanizi, njoo.
Wewe, tena tulia. Wewe.
Watoe shoga yangu, watoe.
Yaani wewe
Dada, shida tu hizi. Naomba nigandue.
Mke wangu, tu unatutia aibu. Wenzako wanatusubiri nje, tutoe basi jamani.
Nakwambia si watoi na tabia yangu mimi. Sasa nilichokifanya hapa, hamwezi kutoka mpaka niwatembeze mtaa mzima, kila mtu awaone.
Ongea na mke wako, si mke wako mnapendana, ongea naye.
Na watoa wa mtaa kwa mtaa, shoga yangu, anza kupiga mbiu watu watoke.
Hatujui
Ita majirani wote.
watoe. Mbona mtaki?
Toka nje.
Tunatoka.
Toka!
Lakini dada, tunatokaje tumenasiana hivi?
Nani alikutuma uingie ndani kwangu?
Tunatoka mke wangu.
Toka nje!
Mke wangu dharura tu, dharura, emergency mke wangu, emergency tu.
Emergency hospitali peke yake, sio hapa. Changamsha wewe unazubazuba nini wewe?
Tembea, twende.
Ala, nisubiri, twende tena.
Twende.
Unaona aibu ya nini?
Tembea.
Wakati unamchukua ulikuwa unaona ni raha. Angalia sasa kilichokukuta. Jamani, jamani, tena mzomeni huyo, mzomeni. Majirani, majirani, tokeni, tokeni. Wewe
Ngoja mke wangu, ngoja. Mbona tunafanyana hivi? Mbona tunaibishana?
nani anamwaibisha mwenzie? Wewe ndio umeniaibisha mimi. Alafu unasema mimi ndo nakuaibisha. We, nitakukata kofi. Mwangalie.
Ngoja.
Nitakutengua uzazi sasa hivi.
Mke wangu, ngoja basi nikwambie kitu kimoja. Mbona unaniaibisha mume wako? Yaani hili swala lilitokea tu kama emergency. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ndio tunasue tu mke wangu.
Ni kuna sue.
Eti emergency.
Una
Emergency wakati ulikusudia.
mpe huyu, mpe vipande vyake ili ujue kwa ulichokifanya ni haramu. Mwanamke wewe usiokuwa na haya. Sasa leo nakukomesha hapa mtaa kwa mtaa.
Unakomesha. Mtaa kwa mtaa.
Hey.
Halo.
Wewe unataka nini? Wewe si una mume wewe?
Cheka bibi, cheka, cheka kwa raha zako. Lazima acheke tena.
Wewe
Nakupiga ngumi.
Dada uwe na huruma basi, mimi mwanamke mwenzio jamani.
tena nyamaza wewe. Funga.
Mke wangu, sikiza kwanza mke wangu nikwambie.
Sikiza nikwambie Pamela.
Ngoja kwanza wewe dada sikiliza nikwambie, sawa? Hawa wote wana wame zao. Umeelewa vizuri? Mimi ndo mume wako, unanizalisha bure. Ili tukio limetokea kama emergency, ndio ni
Nyamaza.
Umezidi.
Nani anamdhalilisha mwenzie? Wewe au mimi?
Moja.
Huna akili kweli wewe? Una akili? Yaani wewe unanizalilisha mimi, afu uangalie kwanza.
Waambie shoga yangu, waambie watujue tutawazalilisha.
Sasa leo mkitaka muwe na usalama, hapa tunaanzia Buguruni.
Hey. Oh.
Tukitoka Buguruni tunaenda Kariakoo. Mtaa kwa mtaa.
Upo.
Hey!
Basi ongea na mke wako ndugu yangu.
Mke wangu sikiliza, unanizalilisha. Sawa, hawa wana wame zao. Umesikia bwana? Huyu ana mume wake, huyu ana danga lake, sio? Sasa mimi tego gani jamani?
Wewe.
Tego gani hili bwana? Tego gani hili bwana?
Huyu anaongea kitu gani?
Tena unyamaze.
Sasa
Hebu subiri kwanza Pamela. Kuna kitu kwanza kinanitia, yani kinanifanya nishangae. Hawa kwani huku ndo kuna siana gani? Mbona mimi sielewi? Au nyewe wenzangu mnaelewa?
Tuelewe vipi shoga yangu?
Kwa sababu mimi ninavyojua, mkiwa kwenye mambo yale, mtu akiwa mbele mkinasiana mnakuwa hivi. Au ukiwa kule halali inakuwa hivi. Sasa mwenzetu hivi vipi tena? Au kwa Mpalange?
Hey! Wampalange! Mwanamke mzima una aibu.
Lakini yote unayataka wewe.
Nimetaka nini? Si emergency.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Si emergency.
Waone.
Toka sasa, toka huko jichomoe.
Nichomoe vipi?
Hey.
Hapa ni kutembea mtaa kwa mtaa.
Yaani hapa mtaa kwa mtaa, tena tukifika Manzese kule ndo hawa watashika adabu. Na hicho nilichokifanya mimi, shoga yangu, huwezi kuganduka mpaka raia wote wakuone.
Wakuone.
Jamani dada uwe na huruma.
Safari, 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 safari.
Na wewe unatakiwa uwe na huruma na waume za watu, ndio ujue mume wa mtu sumu.
Safari, safari. Tembea twende, tembea twende.
Twende
Wewe tembea taratibu bwana, unanivuta huku bwana.
twende twende, haitoki hiyo, haitoki hiyo. Fumanizila jamani, tokeni, tokeni, tokeni wewe, tokeni muone, muone fumanizilo, na mjue kwa umuhuni ubaya. Waangalie kwanza, tokeni, tokeni majirani, tokeni mwangalie fumanizilo. Jamani, tokeni, tokeni kina mama wewe. Umalaya mbaya. Oh, mzomenu jamani, kina dada, njooni, njooni. Njooni, njooni muone, njooni muone huku.